Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wa Bwana Mtume, tunakuwa wavivu kuitikia salamu. Yoyote asiyoitikia salamu kwenye hadhara ya Waislamu, amekaribishwa Muislamu ili atoe salamu, pia aongee na Waislamu. Waislamu wakawa wavivu kuitikia salamu, maana yake wanaomba dua wafe kifo cha karaha. Kama uitikii salamu, maana yake mnamtukana Mwenyezi Mungu kwamba ana majina 99, kwa sababu salamu ni jina la sita katika majina ya 99. Kama uitikii salamu, unamtukana Mwenyezi Mungu na unaomba dua ufe kifo cha karaha, mkeo afe na kifo cha sumu, wewe kifo cha kujinyonga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi sahibu sumuhi wal mahali al-malik al-kalam walladhi subhana al-malik al-qudusi salam. Sallu ala nabi. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa majina mengi anaitwa, machache kwa majina ambayo anaitwa likiwemo jina hili la Created, maana yake ni muumbaji. The jini and the man, majini pamoja na mimi na wewe unayeniangalia. Should save me, wala si kwa ajili ya kucheza makulu sokoni, isipokuwa kumwabudu. Except the people of the right hand, isipokuwa wewe ulioko hapa, sio wale walioko huko, ndio utekee upata ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia anaitwa the beneficent the merciful, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na ananeemesha neema kubwa kubwa. Yeye ni bingwa wa kupeleka mvua kwenye shamba la mzinifu, na huyo huyo ni tajiri ya kukausha maji kwenye shamba ya bustani ya mtu mswaliji.
Allahumma salli.
Lakini huyo huyo Allah tabaraka wa taala ndiyo mwenye majina 99 likiwemo salamu. Allah anaitwa Allah, Arrahmani, Arrahim, Almaliku, Alqudusi, Salam ni jina la sita. Kwa hiyo kama uitikii salamu unalikataa jina hili la sita, sio katika majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukikataa, maana yake unamtukana Mwenyezi Mungu. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kwenye mkadimati kama sikumuelezea, sikumtaja, sikumzungumzia kiumbe mwenye thamani duniani kuliko kiumbe mwingine yoyote. Ndiyo maana watu waliokwenda university wamekubaliana kwa kumuita huyu anaitwa profesa, wengine wanamuita producer, wengine wanamuita professional, mimi na wewe tunamuita prophet. Lakini pia anaitwa right magenta, wengine wanamuita natural magenta, wengine wanamuita furu magenta, wengine wanamuita Yasini, wengine wewe na mimi tunamuita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu wapenzi wa Bwana Mtume, hiki ni kikao katika vikao vya Allah tabaraka wa taala. Asiyovitaka vikao hivi, maana yake anakataa hajatoka kwenye tumbo la mama yake. Yaani ukikataa vikao hivi ambavyo ndani yake vinaleta hamasa, vinaleta udugu, vinaleta uelewa, vinaleta hamu ya mtu kusoma, kusikia, ukavikataa vikao hivi, bimaana unakataa hujatoka kwenye tumbo la mama yako. Lakini pia asiyohusika na vikao hivi ndani ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakosa wanawake peponi. Yaani ubora wa wale wanawake wanaitwa huru naini, wanawake wenye macho kama ya vikombe. Yaani ubora wa macho yao yamesimama kuliko mtoto aliyofunikwa degedege.
Wanawakosa wasiokaa kwenye vikao hivi, wanawakosa hao wanawake. Ubora wa vikao hivi ndio hivyo. Lakini pia wapenzi wa Bwana Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
mimi pamoja na wewe tunausogeza vipi Uislamu uliotoka kwa mtukufu wa daraja? Tunausogeza vipi Uislamu uliotoka kwa maswahaba? Tunausogeza vipi Uislamu ambao wamepambania watu, wamekubali kutolewa vitu vilivyoko tumboni mwao kwa ajili ya mimi unenisikia na wewe uneniangalia, ili uwe Muislamu. Yaani sina jambo lolote la kuwachosheni wala kuwapoteleeni muda. Nitoe kisa ambacho hicho hakina shida ndani yake. La shaka lakaulu ma kaulau hadha haqiqia. Mti kama huo ambao tunauona ulihusika kumnusuru, ulihusika kumkomboa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mti ulihusika kuusogeza Uislamu ili usiumbuke Uislamu. Mti. Tukio hili limefanyika wapi? Tuende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume wetu alikuwa ni raia wa Saudi Arabia. Lengo mimi pamoja na nyinyi ni wabebeni tuelekee kule pasipokuwa na pasipoti zenu. Kaeni mifukoni mwangu, mimi ninayo passport niliyopiga visa. Niwapelekeni Saudi Arabia tukaangalie mti ambao umeunusuru Uislamu lakini umemswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Twendeni Saudi Arabia, ndiyo iliyoko kwenye Mashariki ya Kati, bara la Asia. Ni nchi yenye wakazi milioni 110,000, lakini hiyo ni bara ya kati, yaani Mashariki ya Kati iliyoko katika nchi ya Saudi Arabia. Maana yake ndani ya wapi? Saudi Arabia, wakazi wa huko milioni 110,000. Tuende kwenye mkoa wa Makkatul Mukarrama, katika mikoa 72 iliyoko huko, tuchukue mkoa mmoja ulioko Makkatul Mukarrama ni mkoa, tukakipate kisa hiki chenye wilaya 6236, chenye tarafa 38,110, chenye kata 142,800. Tuelekee nchi ya Saudi Arabia iliyoko ndani ya Makkatul Mukarrama, wilaya ya Kila, tarafa Al-Hajuni, kata ya Didia, mtaa wa Sukuraini aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tukakipate kisa ambacho mti ulishiriki kuukomboa Uislamu pamoja na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuwasababisha makafiri wazimie kwa ajili ya maajabu ambayo yalizungumzia au lisema au litenda mti. Lengo langu tuwe na mafundisho juu ya jambo langu. Kwa muda mfupi nitautumia kwa kuwa muda umetumika mwingi. Tukishafika katika mtaa wa Sukuraini, tuache kubwa ya barabara iliyotoka kwa Ibn Manafi iliyokata kwenda Jamalati, tuchukue katika mtaa msikiti mmoja kabla kwa Mdabulabi. Kwa Mdabulabi wamejenga choo ziko 6214 hapo makao makuu ya vyoo kwa Mdabulabi. Lakini kwa Mdabujwali vile wamejenga vyoo, yaani kwenye nyumba yake watu ndio wanaweka vyoo vya kujisaidia mahujaji huko mbali. Tufika hapa hapa katika Masjidi Jini, mtume ambao amekaa anaongea maneno na majini. Tufike mita 100 uwanja wa mpira kuelekea kwenye tukio hilo ambao mimi nitazungumza. Lakini twendeni sasa tufike Maka, tuelekee Maka kwenye msikiti mkubwa ambao huo ndio utakao kuwa ngao kubwa ya kusimama kwenye mada yangu. Ndani ya msikiti wa Maka uliowekwa milango 220, una madirisha 98,205, una balbu zinazokusudia kuwakisha taa watu wa Maka zipo 76,208. Kila taa moja ina wati power 8,209. Kusema msikiti mzima wa Maka power zake ziko 90,847,805. Unahudumia sawa na umeme unaotumika mkoa wa Lindi ndio unatumika Maka Mukarrama peke yake msikitini. Kwa hivyo tukifika kwenye kisa kile ndio tufike hapo kwenye Msikiti Almasjidul Jini ambao Mtume alikaa wakati anaongea na majini. Baadaye wakaja Makureshi kumweleza mtihani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wewe kama kweli nabii, wewe kama kweli mtume, tunaomba hapo useme muujiza wote na ufanye muujiza wote ili sisi tuone na tujue kama wewe kweli mtume. Mtume wetu akaomba dua kwa Mungu kwamba kije kitu chochote ambacho mimi kinaweza kikanistiri. Hakuna muda si mrefu mti umetoka ulikotoka, ukawa unapiga paredi kama jeshini, ukawa unapiga paredi wakati unamuelekea kule mtume, ili Makureshi wajue kwamba Uislamu ndio dini na kweli yule mtume wa Mwenyezi Mungu. Mti unatembea unasema Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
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 Muhammad wa alihi. Mti unatoka ulikotoka unamuelekea mtume kwa ajili ya Uislamu uendelee. Mti unajuaje thamani ya dini? Mti kwa nini usijue thamani ya dini? Ndani ya mti huo wakati unamuelekea mtume, wale Makureshi wamezimia muda wa masaa 4 kuona jambo la ajabu. Mti unapiga paredi kama jeshini, unamtakia rehema bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Makureshi wakawa wamezimia. Mti wakati unarudi, ndio Allah tabaraka wa taala pale akalazimisha sasa pajengwe msikiti. Huo msikiti nimeswali rakaa mbili, unaitwa Masjidi Shajara huko Maka. Wewe usio mti, kwa nini hutaki kumtakia rehema bwana mtume? Kwa nini mti ambao ndio maana unajua kata mti panda mti. Mti unajua sana thamani ya mtume kuliko wewe usio mti unjui thamani yake na ubora wake. Mti unapigaje paredi kwa ajili ya kumtakia rehema? Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad
Muhammad wa alihi. Huo mti ndio pamejengwa msikiti wanaita Masjidi Shajara. Nimeswali rakaa mbili eneo hilo. Sasa fikira zetu, rai yangu kwenu nyinyi, tunamstiri vipi mtume kwa ajili ya kuchukua kigezo cha mti ambao una ubora wa kumjua Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Watukufu wapenzi wa Kiislamu, kwa majina kupitia na muda ulivyosongamana na vya kuzungumza viko vingi, lakini kupitia na muda ukiona kwa mwenzako basi jua na kwako nafasi inakuja kwako. Kwa majina naitwa Alhaji Dini Ibn Said Ibn Ali Tingetinge, lakini ninakaa ndani ya wilaya ya Ruangwa iliyoko kata ya Nandagala,